Wanalalamikia uhaba wa walimu kwenye shule hiyo, wakiomba tume ya kuajiri walimu nchini kuajiri walimu zaidi. Eneo hilo ni ambapo ni mojawapo ya maeneo kame zaidi katika kaunti ya Laikipia. Tupate taarifa hiyo.
Tuko na mateso sana ya maji kwa sababu hii maji tunatumia na mandofu na mafisi mpaka hata fisi kufe hapa, na bado tu tunakunywa hiyo maji juu hakuna nini nyingine tunaweza fanya. Sasa tulikuwa tunataka kama kunawezekana kwa serikali, hata vile nyinyi mmeiona, mmeona tuko na mateso kubwa sana. Hii damu watu wanatumia hii maji, mbuzi wanatumia hii maji, na tunatumia kukunywa na kuogelea, na pia watoto wa shule wanatumia tu. Na wakati wanakujanga mandofu ikiwa sasa wanarudi shule kukaa bila maji, na huko nyumbani hakuna maji ingine, kwa sababu hakuna mahali ingine maji kutapatikana, ni hapa tu.
Sasa hii kisima sisi anaenda hapa kutafuta maji, pisi anakuja kukufa ndani ya hiyo maji. Hiyo sisi bado nakunywa hiyo maji, hiyo pisi bado na kufa huko, damu yake iko, hata ile manyoya yote iko ndani ya hiyo maji. Sisi anatumia hiyo maji kwa ajili hatuna hoteli zingine. Sisi hatuna mwalimu wa kutosha hii shule. Na sisi amesoma watoto tuko nyumbani. Tunaomba serikali ipatie hiyo watoto yetu kazi ya kuwa mwalimu na kuja kumbuliza hiyo watoto yetu. Nimesoma watoto mingi kwa hapa, hata hajapata kazi na hatuna mali imeisha kusomesha watoto. Na watoto hatuna matunda kuona serikali ampatia sisi mwalimu ya kutosha hii shule.
Tuko na shida ya maji, watoto wetu hawaogi. Hata wakati wako na chakula kwa hii shule, watoto wanabeba maji kwa makibuyu, na hiyo tunaona ni shida mingi sana. Hii laga tunatumia kunywa maji, hata fisi inakuja kukufia hapo ndani, na tunatoa tu hiyo fisi na tunaendelea kunywa hiyo maji, na hata mandofu inakanyanga hiyo mto, hata tunakutana kwa hiyo nini. Kwa hivyo tuko na hatari sana juu ya hii laga. Kwa hii shida iko na walimu wachache na watoto ni wengi. Tuko na shida sana ya walimu, kwanza walimu wa CBC. Watoto tunasoma CBC na tuna hiyo walimu, hata wale wengine ni wachache sana. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie, mtuajirie walimu.
Naam.